Niko na President wa TFF na ningetamani kufahamu vitu vitano vikuu ambavyo huwa vimekuwa vikimuongoza hasa anapofanya maamuzi ya kuweza kufanya makubwa katika soka letu. Kwanza President, karibu Bongo FM, karibu kwenye Bongo FM Digital.
Asante.
Okay, vitu gani vitano huwa unavizingatia sana wakati unafanya maamuzi ambayo yanahakikisha kwamba soka letu linazidi kupiga hatua?
Kwanza ushirikishwaji, lakini pia kuhakikisha kwamba tuko ndani ya taratibu na kuhakikisha kwamba angalau hakuna upendeleo na kuangalia maslahi ya wadau wetu. Ndio vitu vya msingi sana hivyo navifuatilia. Ushirikishwaji nikizungumza kwamba tunawashirikisha stakeholder wote, wadau wote ambao wanahusika, lakini pia kitu kikubwa kuhakikisha kwamba yale ambayo yanafanyika yanafanyika kwa utashi wa kuendeleza mpira, sio utashi binafsi.
Simba na Yanga zinabeba logo ya mpira wa Tanzania kimataifa. Ni kitu gani hasa utaongeza ili kufanya klabu hizi kimataifa ziwe na nguvu zao, kwa sababu niliwahi kusikia kwamba Real Madrid na Barcelona kule Hispania kuna muda mashirikisho ya soka yanaingilia kati na kuvisimamia zile klabu ili kuendeleza kuifanya ile Spain ama La Liga iwe tamu.
Sisi hatuwaingilii na sio taratibu kuwaingilia, lakini tunawashauri, tunakaa nao. Kitu kikubwa tu tunawasisitiza kwamba dunia inabadilika, lazima wabadilike na waende professional zaidi na wajitambue kwamba wao ni wakubwa. Ujue nako waone tu kwamba hawashindani wao kwa wao, wanashindana na timu mbalimbali Afrika na ikiwezekana duniani.
Ungepewa nafasi moja ya kumshauri shabiki ambaye anashabikia klabu yoyote ndani ya ligi yetu, ungemwambia nini?
Ningemwambia kwamba apende mpira, apende mpira, asipende zaidi timu. Akishapenda mpira atakuwa anajua kipi kinafanyika na atakuwa yuko fair. Tunasema play fair, be positive. Kwa hiyo akiupenda mpira atakuwa fair.
Na nafasi moja ya kumwambia mchambuzi, kwa sababu wachambuzi pia kuna muda wanazungumza, lakini pia kuna muda wanatoka nje ya mstari.
Tunaambia kwamba mpira wa Tanzania sio Simba na Yanga tu, ni timu zote. Kuchukua masaa matatu unajadili jambo moja la Simba na Yanga wakati mpira nchi nzima unachezwa, husaidii mpira. Unaleta ushabiki.
Mwisho kabisa, President, kitu gani ambacho kinaendelea? Watu wengi wanahisi wewe na Motsepe ni marafiki tena wa muda mrefu sana, kwa sababu ukaribu wenu unashtua.
Motsepe mimi nimemfahamu wakati anagombea kutaka kuwa rais, na kwa taarifa mimi sikuwa upande wake. Na anajua, na nilimwambia wazi na nilimpa na sababu zangu. Na sababu zake za kwangu Zina mashiko.
Zina mashiko.
Na toka wakati huo akawa rafiki yangu. Hata kabla anagombea alikuwa rafiki yangu, ananipigia. Vipi msimamo wako? Ananiambia msimamo wangu uko vile vile. Mpaka dakika za mwisho ilitokea makubaliano kwamba yeye amechaguliwa mgombea pekee. Akaniita, nikamwambia haya President, niambie sasa hivi. Sasa hivi huombi kura, sasa hivi unanielekeza. Kwa hiyo tukawa marafiki.
Una mpango wote kuja kuwa rais wa CAF huko mbeleni?
Sijui, kwa sababu hata TFF sikupanga. Ilikuja. Kwa hiyo huwezi kupanga. Ukipanga utaharibu. Huwezi kufanya jambo lolote kama tayari wewe unaangalia uende mbele. Itokee tu. Ikitokea sijui, Mwenyezi Mungu ndo anayejua, lakini mimi bado sijakuwa na wazo hilo.
Nikushukuru sana, karibu Bongo FM.
Asante.